Ujambo popote pale ulipo, ninatumaini umekuwa na majukumu mazuri na naamini uko fresh na unaendelea vizuri na michakato ya hapa na pale. Tunakutana tena katika DFM katika kipindi cha D Youth kinachokujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 11. So kwa takriban dakika 45 tunakuwa na wewe katika kukupa elimu na mada mbalimbali ambazo zinatufaa sisi vijana. Unaelewa kabisa kwamba tuna majukumu mbalimbali na sisi kama vijana ni taifa la leo wala sio taifa la kesho. Kwa tuna mengi ambayo tunadili nayo, kuna mambo mengi yanatuathiri kimaisha, malengo, ndoto na michakato ya hapa na pale. So DFM inakupa fursa ya wewe kijana kujihusisha na mambo mbalimbali kupitia programu hii ya D-Youth. Lakini pia kuna mengi ya kusikia katika kipindi chetu cha leo. Kuna elimu ya kutosha, kuna mifano halisi kutoka kwa watu ambao wametutangulia, lakini pia utapata mitazamo na maoni mbalimbali. Nikukumbushe tu kwamba kama kijana wa wakati huu wa karne ya 21, taarifa ni kitu muhimu sana katika kufanya jambo lolote. Taarifa ni moja ya rasilimali muhimu sana, na hiyo ndio kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba kijana unapata taarifa halisi za kuweza kukuvusha, kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na takwimu zinaonyesha kwamba kwa takriban asilimia 85 ya watu wanaopata ajira ni watu ambao wapo katika mtandao, yani connection na watu, kwamba sio kipi unachokijua, ila ni yupi unayemfahamu, unafahamiana na nani. Maanake kutoka kupata fursa moja kutoka ulipo kwenda sehemu nyingine inategemea ni watu wangapi unaofahamu, ni watu wangapi unafahamiana nao. Lakini pia Robert Kiyosaki, mwandishi na mjasiriamali mkubwa ulimwenguni, yeye anasema kwamba watu matajiri duniani wanatafuta na kujijengea mitandao yao wenyewe, wakati watu wengine wanatafuta ajira. Yaani watu matajiri duniani wao kazi yao wanaoifanya sana ni kutafuta na kujenga mitandao na watu wengine, wakati watu wengine wa kawaida wanafanya kazi ya kutafuta ajira. Ndio tofauti kati ya mtu aliyeendelea na mtu ambaye hajaendelea, ama kati ya tajiri na maskini. Lakini pia John Maxwell, mtaalamu wa masuala ya uongozi duniani ambaye anajulikana kama Father of Leadership, anasema kwamba utajiri wako unategemea sana na upana na uthamani wa mtandao ulionao. Una watu wa namna gani waliokuzunguka? Marafiki zako wanajihusisha na nini? Wana mitazamo gani? Wanadili na nini? Wewe kama kijana unahitaji kuzunguka na watu wa namna gani ili uweze kutoka ulipo kufika hatua nyingine? So mengi haya utayapata leo katika DFM kwa kadri ambavyo tunaendelea kwa takriban dakika hizi 45. Nikikukaribisha rasmi, mimi ni Amos Kamukulu nikiwa moja kwa moja ndani ya DFM, tukiwa moja kwa moja kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam.